Makamu wa pili Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameyasema hayo katika hafla ya Maulid iliyoandaliwa na Madrasatu Sifatu Nabawiyatul Karima kwa Msolopa Kilimani jijini Zanzibar. Amesema juhudi za walimu wa madrasa hiyo ni jambo la kupongezwa, akitolea mfano kuzalisha watu wenye uwezo wa taaluma tofauti ambao hutumia taaluma zao katika kuiletea maendeleo Zanzibar na kuzitaka madrasa nyingine kuiga mfano huo. Amesema iwapo walimu wa madrasa watashirikiana kwa pamoja kwa kuwakuza wanafunzi katika malezi mema, Zanzibar itapelekea kupata wataalamu wenye maadili ambapo wataweza kuwajibika kwa kuzingatia malezi walionayo.
Ni kuwaomba sana watukufu wa Islam, wana madrasa hii, lakini na Watanzania na Waislamu wote kwa ujumla, changamoto hii ya kimaadili tulionayo, basi marekebisho yake yanaanza kwenye madrasa katika ngazi za chini, namna wanapokuwa vijana wetu wanakuwa na maadili mazuri. Kwa hiyo hili tukilifanya vyema litatuongoza vizuri, na mimi naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafika pale ambapo tunakusudia.
Mheshimiwa Hemed amewataka waumini hao kujijenga na tabia njema kwa kufuata maelekezo na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suala la kufanya ibada ili kufikia daraja ya kuwa wacha Mungu, ikiwa ndio lengo la kuletwa duniani.
Ni namna ya kufuata yale ambayo alikuwa anayafanya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu kimeelezwa pale na sisi tuelekee huko.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ametumia fursa hiyo kuwataka walimu wa madrasa kuzidisha juhudi ya kutoa elimu bora ili jamii kuweza kumjua Mola wao na kumwabudu kama ilivyoeleza sheria. Akitoa hutuba katika hafla hiyo, Ustadh Othman Pocho kutoka Masjid Shadhuli Dar es Salaam amewataka waumini hao kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ndio kigezo chema kwa waumini wa dini ya Kiislamu na kuwataka kujijenga na tabia ya kusameheana.
Damu za mtume ni twahara, damu ya mtume sio najisi hata kidogo, katika Mughni al-Muhtaj. Hatutaki hapa, lengo ni kwamba tabia njema. Nini kilichotokea? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo alisemaje? Maneno gani? Alisema Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Angalia tabia njema. Mwenyezi Mungu wa haki, na kuomba wasamee watu wangu. Wamenipasua bapa langu la uso, wamepasua kichwa changu, wamening'oa meno manne, lakini mtume akawaombea dua wale wale waliomfanyia jambo baya la madhara. Mwenyezi Mungu nakuomba wasamee watu wangu, fa innahum la ya'lamun, wao hawajui.
Madrasatu Sifatu Nabawiyatul Karima kwa Msolopa ya Kilimani jijini Zanzibar imeanzishwa mwaka 1975. Kwa sasa ina miaka 46 tokea kuasisiwa kwake, ambapo kila mwaka huandaa hafla ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikiripoti kutoka Kilimani, Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili Rais wa Zanzibar.